Baraka maisha yangu, neema zinitiririkie, neema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Mtazamaji, kwaya Mtakatifu Thomas Mtume, kigango cha Muzye, parokia Kasangezi, jimbo Katoliki la Kigoma, basi wanatuletea nyimbo ushirika, ushiriki na umisionari, kanisa la Kisinodi hilo. Karibu, endelee kuwafuatilia.
Kanisa la Kisinodi, kanisa la Kisinodi, ushiriki ushirika wa kimisionari. Kanisa la Kisinodi, kanisa la Kisinodi, ushiriki ushirika wa kimisionari. Sinodi inatualika tutembee kwa pamoja, tutembee kwa pamoja. Sinodi inatualika tutembee kwa pamoja, tutembee kwa pamoja. Sinodi inatualika waamini wote tulijenge kanisa la Mungu kwa michango ya hali na mali, tuliendeleze kanisa la Mungu. Kanisa la Kisinodi, kanisa la Kisinodi, ushiriki ushirika wa kimisionari. Kanisa la Kisinodi, kanisa la Kisinodi, ushiriki ushirika wa kimisionari. Sinodi inatualika tutembee kwa pamoja, tutembee kwa pamoja. Sinodi inatualika tutembee kwa pamoja, tutembee kwa pamoja. Wakristo wote wapendwa, tunaalikwa kusali na kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Ni sinodi, sinodi ya maaskofu wa kanisa mwaka 2022. Lengo lake kuu kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Tutembee kwa pamoja na tuishi kwa amani, tupendane, tushirikiane kwa pamoja wa Kristo. Hiyo ndiyo namna bora na njema ya kutangaza Injili kwa matendo, kushiriki umisionari. Ni sinodi, Ya maaskofu wa kanisa mwaka 2022. Lengo lake kuu kuisha ushirika umisionari. Tuungane kwa pamoja na ajili ya ujenzi wa kanisa kwa kutoa michango mbalimbali. Hiyo ndiyo namna bora na njema ya kutangaza Injili kwa matendo, kushiriki umisionari. Sinodi ya maaskofu wa kanisa mwaka 2022. Lengo lake kuu kuisha ushiriki umisionari.
Tujiombee Wakristo tuweze kunufaika na madhumuni yote ya
Sinodi 22.
Tukitangaza Injili na tukishirikiana yatakuwa matunda ya
Sinodi 22.
Na mwisho wa yote haya tuweze kunufaika wokovu, matokeo ya
Sinodi 22.
Ile tushangilie.
Ni sinodi ya maaskofu wa kanisa mwaka 2022. Lengo lake kuu kuisha ushiriki umisionari.
Tushangilie.
Sinodi ya maaskofu wa kanisa mwaka 2022. Lengo lake